Mfuatiliaji wa kipindi cha Yasemavyo Magazeti, na leo hii nimeweza kusanyia magazeti sita katika meza yetu ya magazeti leo hii tarehe 12 septemba 2024. Nimekusanyia gazeti Mwananchi, pia nimekusanyia gazeti Nipashe, lakini pia na gazeti Tanzania Yetu pamoja na gazeti Tanzania Leo. Lakini pia tuna gazeti Majira Leo na gazeti Mwanaspoti. Hili ni mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Bila kupoteza wakati, tunaendelea na kusoma vichwa vya habari vya magazeti haya, na nikianza na gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi, habari kubwa kabisa, Tanzania yawaita wawekezaji fursa uchumi wa bluu. Tanzania yawaita wawekezaji fursa uchumi wa bluu. Majanga ya ununio. Habari nyingine hapa naiona Chadema na ACT watoa msimamo kuibana serikali. Chadema na ACT watoa msimamo kuibana serikali. Alama za Askofu Sendoro aliyevunja makundi KKKT. Alama za Askofu Sendoro aliyevunja makundi KKKT. Tukiachana na gazeti Mwananchi, tunasogeza gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe, habari kuu iliyokuwepo ni ahadi tano za Samia kwa wahitimu la saba. Ahadi tano za Samia kwa wahitimu la saba. Maajabu ya puto kutoka kibonge kilo 150 hadi 99, robo ya kiuno ya ondoka. Lakini kuna habari nyingine kuu kabisa hapa. Kifo cha Kibao, Lissu vyombo vya dola vichunguzwe kimataifa. Lissu vyombo vya dola vichunguzwe kimataifa. Habari hii inapatikanika katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Nikiachana na gazeti la Nipashe, nasogeza mbele kwangu gazeti la Tanzania Yetu. Gazeti Tanzania Letu, utekaji mauaji vinavyomchafua Rais Samia. Utekaji mauaji vinavyomchafua Rais Samia. Hii habari inapatikanika katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Tanzania Yetu. Lissu amshauri Samia kuleta wachunguzi kimataifa kubaini watekaji. Lissu amshauri Samia kuleta wachunguzi kimataifa kubaini watekaji. Wakala wa vipimo yajivunia ongezeko la vipimo. Wakala wa vipimo ajivunia ongezeko la vipimo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Tanzania Yetu. Zaidi ya trilioni 1.8 zachangiwa na kampuni za madini, mafuta na gesi Tanzania. Tukiachana na gazeti la Tanzania Yetu, tunasogeza gazeti la Tanzania Leo. Gazeti Tanzania Leo, habari kubwa ni Samia awaahidi neema darasa la saba. Avunja ukimya elimu bure, afunguka mikopo elimu ya juu. Bashe amfyatua Mpina asema kama mbwai iwe mbwai. Uvuvi unaingiza trilioni 2.94 kwa mwaka. Tukiachana na gazeti Tanzania Leo, tunasogeza gazeti la Majira. Gazeti la Majira, habari kubwa iliyopo hapa ni polisi kutumia alafo za Samia kulinda wananchi mali zao. Polisi kutumia alafo za Samia kulinda wananchi mali zao. Kilosa yaonya wakulima wafugaji 12 mbaroni. Kilosa yaonya wakulima wafugaji 12 mbaroni. Awesu akoshwa kiwanda cha mabomba ya maji Simiyu. Kuna habari nyingine hapa inasema yuni ya watunuku nishani askari JWTZ wanaohudumu kikosi MINUSCA DRC.
Tukiachana habari hizo, hivi sasa tunageukia katika habari za michezo na burudani. Katika habari za michezo na burudani tuna gazeti Mwanaspoti. Habari kuu ya gazeti la Mwanaspoti, Yanga yasuka kikosi kazi, yarejesha mbaya wa Simba. Kuna habari picha inamwonyesha Stefan Aziz Ki pamoja na Khalid Aucho na kuna picha nyingine Pacome pamoja na Mudathir Yahya. Lakini kuna taarifa inasema Fadlu our surprise Al Ahli Tripoli. Hapa mbele kuna picha ya Yusuf Kagoma. Kuna habari nyingine inasema Arteta kazi ipo Arsenal. Tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, katika habari za michezo tunasogeza gazeti la Nipashe ukurasa wake wa nyuma katika habari za michezo. Morocco atoa siri ushindi wa Stars. Morocco atoa siri ya ushindi wa Stars. Huyo ni kocha wa Taifa Stars Hemedi Morocco ameweza kutoa siri. Siri gani hiyo? Basi chukua gazeti hili uweze kujisomea kiundani zaidi. Yanga yajipanga kumaliza kazi ugenini. Yanga yajipanga kumaliza kazi ugenini. Nikiachana gazeti Nipashe nasogeza gazeti la Majira, ukurasa wake wa nyuma katika habari za michezo na burudani. Rais Samia awapa Serengeti Girls milioni 30, ataka timu zote zifuzu AFCON kombe la dunia. Huyo ni Rais Samia anasema kwamba anataka timu zote zifuzu AFCON kombe la dunia. Habari nyingine, Simba yaahidi ushindi ugenini. Hii ni habari kubwa kabisa iliyokuwepo katika gazeti hili la Majira leo. Kwa leo hii nimeweza kutamatisha habari za magazeti niliweza kuyakusanya katika siku ya hii leo. Na kama huja subscribe basi subscribe uweze kuwa kwanza kupata taarifa za vipindi tofauti tofauti katika chaneli yetu hii ya Sakau Online. Asante kwa kunisikiliza, nikutakie usikivu wa vipindi vingine.